Asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wake na matendo yake yaliyo mema. Kwa hivyo leo tunaenda kusikia neno la Bwana ambalo tunaenda kujifundisha kuhusu kumpokea Yesu ama kumkaribisha Yesu katika maisha yako ama katika eneo lenu mnalokaa. Kwa hivyo kumkaribisha Yesu ni kitu cha muhimu. Watu wanaweza kukaa wakatae Yesu katika eneo lao, na wanaweza kukubali Yesu akaweze kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaongea kuhusu kumkaribisha Yesu ama kumpokea mahali ambapo mnakaa ama katika maisha yako. Kwa hivyo ningependa kuomba alafu tutaingia katika neno. Baba wa mbinguni, ninakushukuru na kuinua kwa matendo yako mema na kwa vile ulivyo mwaminifu, sifa zako zikurudie. Tazama asubuhi ya leo Bwana, tunapoenda kusikia neno lako, Roho wako atufundishe na atuelekeze, nazo sifa zote na utukufu zikurudie ukiwa mbinguni. Nena na kila mmoja wetu na ukanene na wanaosikia injili hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Kwa hivyo tunaangalia neno la Bwana katika kitabu cha Luka 8 mstari wake wa 37. Jombe.
Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watu ambaye ni watu wa Gerasi ambao Yesu alipokuja kwao akapitia kwao akakutana na mtu mwendawazimu, na alipokutana na yule mtu Yesu akamponya, akaamrisha zile pepo zilizokuwa zinamsumbua zielekee kwa nguruwe. Mtu alikuwa anakaa makaburini, na Yesu alipopitia akamponya, akamkomboa kutokana na yale mapepo. Watu wa eneo hilo wakajawa na hofu, wakakutana wakamwambia, tunakusihi uondoke katika eneo letu. Maandiko yanasema Yesu akaondoka, akapanda machua, akaondoka, akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Yesu amefanya mambo mema, amekomboa mtu, lakini watu wakakataa, wakamwambia hapana, tunakusihi uondoke katika eneo letu. Naye Yesu ang'ang'ani, mkimkataa anaondoka, anawapenda wale wampendao. Kwa hivyo Yesu akachukua machua akaondoka akaenda zake. Weza tusikie mahali alipokaribishwa na yale aliyoyatenda. Hiyo Luka 8 mstari wake kuanzia mstari wake wa 40.
Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote.
Ongeza sauti.
Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliporudi ama alipofika katika hiyo eneo, watu walikuwa wanamngojea, na tena walimngojea na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wakampokea Yesu na furaha, wakamngoja Yesu wote wakiwa na furaha ya kwamba Mwokozi amefika katika eneo lao. Wakati watu wanasimama wanakubali Injili, wanakubali Yesu, kuna wale watakataa, Yesu naye ataondoka. Kuna wale watakubali.
Yesu naye atatenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie walipompokea kwa furaha, walipomngojea wote na shangwe, Yesu akaingia katika eneo lao.
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akimsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda makutano, walimsonga. Mwanamke mmoja
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaangalia ya kwamba palikuwa na mtu mmoja, na huyo mtu alikuwa mkuu katika sinagogi. Huyu mtu alienda kwa Yesu. Yesu alipokaribishwa, ikawa katika hiyo harakati akaya mkuu mmoja akapiga magoti, akamusihi aondoke aende pamoja na yeye kwake, maana mtoto wake alikuwa mgonjwa. Mtoto alikuwa mgonjwa karibu kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu akakimbia kwa Yesu, akaanguka mbele zake, akamusihi, akamwambia, Bwana, ninakusihi uwe twende kwangu, maana mtoto wangu ako karibu kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alijua Yesu dhamana yake, alijua Yesu ni mponyaji, alijua Yesu anaweza kufanya mambo ya ajabu. Akapiga magoti kwake, akamusihi aende kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapoamua kupatiana maisha yako kwa Yesu, matatizo unayoyapitia unampatia Yesu, naye atashughulika, naye ataonekana. Huyu mzee alikuwa na mtoto moyo wa kipekee, na huyo mtoto wa kipekee adui naye alikuwa amepanga kumumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akakimbia kwa Yesu ili Yesu amuokoe yule mtoto, ili Yesu amponye yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mtu alijua msaada wake hauwezi ukatoka kwa mwingine, bali msaada wake unatoka kwa Yesu. Hebu ruka ingie katika mstari wa 49. Hapo katikati mama alikuja, yule alikuwa ametokwa na damu kwa miaka mingi, akagusa vazi lake na akaweza hata yeye kuponyeka. Umuhimu wa kumkubali Bwana Yesu.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote wakilia na kuomboleza. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti, akasema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama. Akaamuru apewe chakula.
Amen.
Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Yesu akiwa katika harakati za kufika kwa yule mkuu wa sinagogi, akiwa barabarani, akatokea mtu mmoja ambaye alikuwa ametoka kwa huyo mkuu wa sinagogi, akamwambia, mkuu, mtoto wako Msumbue mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Akaletewa habari mbaya ya kwamba mtoto amefariki, kwa hivyo msimsumbue mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Naye alikuwa amefika kwa mfalme wa wafalme, alikuwa amefika kwa yeye ambaye kifo sio tisho kwake. Yesu aliposikia, akasikia mtoto amekufa, akamwambia usiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia usiwe na hofu. Huu mstari wa
Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa.
Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia amekufa, Yesu hakukiri kukufa kwa mtoto, alimwambia amini tu naye mtoto atapona. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia usiwe na hofu, akamwambia usiwe na hofu, mtoto atapona. Aha.
Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petro, Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema vizuri, Yesu alipofika akafika kwa yule mama mzee, akuacha watu waingie ndani katika hiyo nyumba. Akaona hawa ni watu ambaye hawana imani, akawatoa wote nje, akaingia yeye na Petro na Yohana na mama ya yule mtoto na baba yake, wakaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia ndani. Aha.
Na watu wote walikuwa wakilia na kuomboleza. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema vizuri, Yesu akawaambia msilie, msiomboleze, maana watu walikuwa wamefika pale wakiwa wanaomboleza, wakiwa wanalia. Yesu akawaambia msilie, msiomboleze, maana huyu hayakufa, ni kulala amelala. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ni kulala amelala.
Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo inanifurahisha. Yaani watu walipokuwa wakilia, wakiomboleza, waliposikia habari njema ya kwamba huyu hayakufa, ni kulala amelala, hata ile huruma ikamalizika, wakaanza kuseka sana. Yaani watu walikuwa wanalia, waliposikia habari njema ikawa ni kucheka watacheka. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni kucheka watacheka. Aha. Maana walikuwa wanajua huyu mtoto ashafariki.
Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka.
Akamshika mkono, akasenena na yeye, akamwambia kijana inuka. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kijana inuka.
Roho yake ikamrejea, na mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula.
Alipomshika mkono, roho yake ikarejea kwake, naye akainuka. Yesu akasema mpatieni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea na mtu asubuhi ya leo ambaye amefinyiliwa na hali, ambaye amesumbuliwa na mambo, ambaye mambo yamemsukuma akaona ya kwamba amefika mwisho. Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, tegemeo lako liweke kwa Yesu, msaada wako utafute kwa Yesu. Haijalishi ni hali gani ambayo unapitia, haijalishi ni matatizo gani unayoyapitia, lakini ukiwa na Yesu wa mbinguni, hali zote anabadilisha. Hata kifo kinasalimu amri, kwa sababu yeye ndiye mkuu na hakuna mwingine isipokuwa ni yeye. Huyu jamaa Hakuvunjika moyo, hakukata tamaa, hakuvunjika moyo. Aliambiwa mtoto amefariki, lakini hakutaka kujua. Wakati unapokaa hapa duniani, haupasi kusikiliza yale wanadamu wanayokunenea. Mambo ya wanadamu ni ya kuvunja moyo, lakini kuna Yesu aliyo mbinguni akamwambia, usisikie hiyo habari, ya kwamba ninakuambia mtoto wako yuko hai na yeye atapona. Akamwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mzee, usiogope, mtoto hayakufa, ni kulala amelala. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti ya duniani inavunja mtu moyo, ripoti ya wanadamu inavunja watu moyo, lakini kuna ripoti ya Baba wa mbinguni ambaye inatuambia ya kwamba tusivunjike moyo, tusikate tamaa. Kuna Mungu mbinguni anayeokoa na anayeponya. Yaani huyu mzee akasikia sauti ya Yesu. Yesu alipomwambia amini, kila Baba anataka kwako ni uamini kwake. Kile Yesu anataka ni uamini kwake. Uamini yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye anayeponya, yeye ndiye anayeokoa. Kwa zile hali unazopitia, iyalishi unaona zimekufa, lakini kuna Mungu mbinguni unapomkimbilia. Maandiko yananiambia kwa Methali, Bwana ni ngome imara, wenye haki wanamkimbilia wanakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkimbilia Yesu utakuwa salama, familia yako itakuwa salama, hali zako zitakuwa salama. Mzee hakukimbia kwa madaktari, mzee hakukimbia kwa waganga, alikimbia kwa Yesu, akapiga magoti, akaomba msaada. Hako wapi mtu atakaye asubuhi ya leo kimbia kwa Yesu, aende kwake kwa Yesu, aombe msaada, aende kwa Yesu apatiane mahitaji yake, aende kwa Yesu apatiane shinda zake. Ni kitu gani adui amekiweka katika hali mahututi, kiko karibu kukufa? Waganga watakusaidia, wachawi watakusaidia, lakini utakapokumkimbilia Yesu atakuponya na ataponya familia yako, atawaweka huru na atawaweka huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia vizuri, huyu jamaa mkuu wa sinagogi akashuka kwa Yesu. Ako wapi mtu ambaye atakimbia kutafuta msaada wake kwa Yesu? Hata kama kuna kitu adui alikuwa amekiua, ukiwa na Yesu ndiye mwenye ufufuo. Ukiwa na Yesu atafufua maisha yako. Ukiwa na Yesu atafufua hali yako. Wanadamu ni kushindwa kujua mahali msaada unatoka. Unakimbilia marafiki, unakimbilia wachawi na waganga, hawawezi kukusaidia, bali Yesu atakusaidia na atakuokoa. Yesu akawaambia msiogope. Wanadamu wataonekana wanalia pamoja na wewe, lakini wakati wanaposikia habari.
Njema, ni kana kwamba hawakutaka huyo mtoto afufuke. Maana Yesu alipowaambia msilie, huyu mtoto hayakufa, ni kulala amelala. Wanadamu waliokuwa wanalia walianza kucheka wakisema, huyu kwani ako na wazimu, mtoto alikufa. Kuliko wakubaliana na Yesu, wakaanza kucheka. Kuna mahali utafika, kuna mahali utapitia, marafiki wanaelia na wewe, marafiki wanaekaa na wewe waanze kukucheka, lakini kuna Baba aliye mbinguni ambaye atashughulikia hali zako ambazo unazozipitia. Yesu akashughulikia mzee. Hao wanadamu wanaposikia habari njema ni kucheka, wanacheka kana kwamba wanataka kukaa wakiomboleza na wasike yule mtoto. Wanacheka kwa habari njema, wanacheka kwa yale Yesu amesema. Nataka kukuambia asubuhi ya leo, wale unaona wanakaa na wewe watakucheka kuinuliwa kwako, watadharau mwanzo wako, watadharau hatima yako, watacheka wakisema aka kanaenda wapi, akatatoboa. Wakacheka. Yesu naye akawaweka nje, akaingia na mama, akamshika mtoto mkono, akamuinua mtoto, roho yake ikamrudia. Bwana Yesu asifiwe. Kila adui alikuwa ameua, kuna Mungu mbinguni, kuna Yesu mwana wa Mungu anayerejesha hata kilichouawa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ananifurahisha, maana kusumbuana na wao. Ni nini hiyo unaona kwa maisha ya kwamba imefika mwisho? Huyu mzee alikuwa na mtoto huyo wa pekee, hakuwa na mtoto mwingine, ni mtoto wa kipekee, naye adui akamuua. Lakini alipomuua huyu mtu alikuwa amefika kwa Yesu, alikuwa amefika kwa msaada, alikuwa amefika kwa kimbilio, alikuwa amefika kwa ngome imara, naye Yesu akamuokoa, akaokoa mtoto wake. Adui alikuwa amesema ya kwamba huyo mzee atakuwa na familia, atakuwa na watoto. Maana ni kumaanisha aka katoto wa kipekee ni kana kwamba kalikuwa katoto ka kimuujiza, hakuwa na uwezo wa kupata mtoto mwingine, lakini adui amemuua. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukuambia kila adui alikuwa ameua ili haribu hatima yako, kila adui alikuwa angamize ili haribu destiny yako, atafanikiwa katika jina la Yesu. Adui anainuka ili kusambaratisha elimu ya watoto wako. Mkimbilie Yesu akaokoe watoto. Mkimbilie Yesu aokoe familia yako. Watoto ambaye tunaokaa na wao, wale Mungu ametubariki na wao, tumkimbilie Yesu ili akawalinde, akawafundishe, akawaelekeze. Usijitegemee wewe mwenyewe. Mtoto anaweza kuonekana kwako ni muungwana sana, lakini mnapoachana haujui ni nini anaenda kufanya.
Haujui ni maroho gani yanamuingia. Wewe unaweza kudhamini pesa zako ya kwamba kile uko nacho ndicho kitamsaidia na hakuna kitu akosi, mtoto yuko sawa, lakini vile vituko atakavyovifanya wewe mwenyewe utashangaa. Kwa hivyo tumkimbilie Yesu, tumkabidhi maisha ya watoto wetu, tumkabidhi Yesu familia zetu, tumkabidhi Yesu biashara zetu. Usijitegemee wewe mwenyewe, hauwezi ukajisaidia. Huyu mtu alikuwa ni mkuu wa sinagogi, na kwa ukuu wake wote akajua hapa sitaenda kwa madaktari. Kwenda kwa daktari sio makosa, lakini alijua hapa mambo yamefika, yanahitaji zaidi ya daktari. Daktari wa madaktari ndiye anayehitajika. Bwana Yesu asifiwe. Akakimbia kwake akaomba msaada, na akiwa katika harakati ya kuomba msaada, ripoti ikakuja mbaya, naye alikuwa amefika kwa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapotafuta msaada kwa Yesu, usiogope yale watakayokuletea, ile habari watakayokuletea, usivunjike moyo, usiwe na hofu. Bora uko na Yesu, bora umekabidhi Yesu shughuli zako, bora umemkaribisha kwa maisha yako, Yesu atayabadilisha, Yesu atayageuza, Yesu atatenda sawasawa na ukuu wake. Alikuwa amefika kwa msaada, mambo yakaharibika, lakini alikuwa mahali salama. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akakufa, lakini alikuwa amefika kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokimbilia Yesu, haijalishi ni kitu gani adui atakayejaribu kumaliza, lakini Mungu wa mbinguni ataonekana na atakirejesha katika jina la Yesu. Akamwambia usiwe na hofu, uwe na imani tu. Kile Yesu anataka kwako, unapofika kwake usiangalie nyuma, uwe na imani naye ataonekana. Uwe na imani naye atatenda. Mzee akaacha uoga, akajua hapo nimefika, sitakimbia kuona kumefanyika namna gani, nitamngojea Yesu niende pamoja na yeye. Yale unayopitia usikimbie kushughulikia. Unapokuwa kwa Yesu, taenda na Yesu kwa hali zako, naye atazibadilisha, naye atazigeuza kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye amesukumwa sana. Naongea na mtu ambaye anaona amefika mwisho. Kuna Mungu mbinguni, kuna Yesu mwana wa Mungu aliye hai ambaye anabadilisha hali. Umkubali mchana wa leo, naye akubadilishia hali, naye abadilishe maisha yako kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Akabadilishia huyu mzee, mtoto wake akafufuka. Hata mzee wakashangaa sana kwa yale waliyoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, nataka uamini Bwana Yesu. Nataka uweke tumaini kwa Bwana Yesu. Nataka umkimbilie Yesu, naye aokoe watoto wako na familia yako, naye aokoe maisha yako, naye aokoe biashara yako. Na hata kama kuna kila alikuwa ameua adui, Bwana akakifufue katika jina la Yesu. Kama huyo okoka, tunapoenda kuomba, nataka umpokee Yesu. Haya mambo hayawezekani kwa mtu ambaye hayampokea Yesu. Huyu ndiye ombi, Ukubali ya kwamba ulikuwa umejitegemea, lakini leo ugeuke na utubu, naye Mungu atakuokoa na atakubadilisha. Sema, Bwana Yesu ninakupenda. Urudie ombi nyuma yangu. Bwana Yesu ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, nimetenda dhambi na kutengana na wewe. Naomba Bwana ukanisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Uvute jina langu katika kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu, ukanifundishe na ukanielekeze. Kutoka siku ya leo nimeokoka na kuamini. Amen. Leo umeokoka. Kuokoka ni kukubali kumpatia Yesu maisha yake, naye atakuelekeza na atakubadilishia maisha yako. Enda kwa kanisa inayomwabudu Mungu kwa roho na kweli, naye Bwana atakuweka huru, naye Bwana atakuonekania. Omba na usome maandiko. Kwa hivyo leo nataka kuomba na mtu ambaye alikuwa anaona biashara yake imefika mwisho, alikuwa anaona elimu yake imefikia mwisho, alikuwa ameona familia yake imefikia mwisho. Kuna Mungu mbinguni, umkimbilie na uamini, naye Bwana ataponya familia yako. Kwa hivyo funga macho yako na ukabidhi mahitaji yako kwa Bwana Yesu. Yeye ndiye ngome imara. Tunapomkimbilia tunakuwa salama. Mzee akakimbilia Yesu, Bwana akafufua mtoto wake. Kimbilia Yesu leo akafufue kila adui alikuwa ameua katika hatima ya maisha yako, katika jina la Yesu Bwana wa Mungu ulio hai. Tuamini pamoja na tuombe, na Mungu ataonekana na atadhihirika. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua kwa matendo yako mema, ninakuinua kwa vile ulivyo mwaminifu, na hakuna Mungu mwingine aliye na ukuu kama wako. Nasongea mbele zako Bwana nikikuamini ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwako. Huyu mzee mkuu wa sinagogi alipokuja kwako Bwana, uliweza kumwonekania ukafufua mtoto wake. Mungu ninakushukuru. Yesu mwana wa Mungu, ninasema ni asante. Nimesongea mbele zako na watoto wako tunakuja mbele zako. Kuna watu wamesukumwa na maisha, kuna watu wamesukumwa na hali, wameona ya kwamba wamefika mwisho. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukawashughulikie. Yule amekukimbilia Bwana ukamuonekanie. Yule amekuja Bwana kuomba msaada kwako Bwana ukamuokoe. Akiwa mgonjwa kitandani, inatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Akiwa Baba Jehova alikuwa amefungwa na adui, inatangaza kufunguliwa, inatangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu. Kila mapepo, kila mashinda Bwana iliyowasumbua watoto wako Bwana, ninaomba Mungu ukawaponye, ukawaweke huru katika jina la Yesu. Maana kile Baba umeweka huru kimewekwa huru kweli kweli. Inatangaza Bwana yule ako mzima, yule mgonjwa Bwana, inatangaza yeye ni mzima katika jina la Yesu. Aliyekuwa Baba ameonewa Bwana, inatangaza kufunguliwa, inatangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu. Ukawaponye kimwili na ukawaponye kiroho katika jina la Yesu. Kuna mtu Bwana alikuwa amefika mwisho kwa ndoa yake, akaona kwamba kana kwamba imesambaratika, lakini mchana wa leo ameweka tumaini kwako Bwana, ukarejeshe ndoa yake Bwana katika jina la Yesu. Kuna mtu biashara yake alikuwa ameona ya kwamba amefika mwisho, ninaomba Mungu wa mbinguni ukairejeshe Bwana, ukamuokoe na ukamuweke huru katika jina la Yesu. Kuna wale Bwana walikuwa wanaona elimu yao wamefika mwisho, hawawezi wakaendelea. Oh my Father, my God, ninaomba Mungu wa Israeli, neema yako ikaweze kuwa juu yao, ukawarejeshe kile kilichouawa na adui, Resurrection power, nguvu za ufufuo ikafufue, ikafufue katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza wako huru na wako huru kweli kweli, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Amen. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Bwana amekuweka huru na uko huru na uko huru kweli kweli. Lako ni kumshukuru Mungu na kuamini katika maisha yako. Bwana atakushindania. Kwa hivyo tunakuwa live saa 6:30 na ibada tunaanzia saa 4. Kwa hivyo karibuni sana katika nyumba ya Bwana ili tukaweze kuabudu Mungu pamoja, na Mungu wa amani atapokea sifa akiwa mbinguni. Hizo namba unazoona hapo kwa simu yako ama kwa runinga yako. Mimi Bwana Yesu ukashuhudie yale amekutendea, katuandikie message, na kama ni sadaka unatoa kupitia hiyo namba, na Mungu wa amani atakubariki na atakutenda mema. Mungu wa amani awazidishie neema na awatangulie katika jina la Yesu. Amina, amina.